Bwana alichonifanyia leo hatari. Nilikuwa nataka kupita Coco Beach, ni miogo ishakaangwa kabisa, akasema hakuna. Inabidi tupike.
As long as umesema ni kupika leo, we have to cook from the scratch.
Safi sana.
So cooking thing imekuwa ni passion kwako.
Ile kukaa mwenyewe ile pia imeni inspire kwamba niwe nafanya, niwe napika.
You can
Kwa sababu mimi ni kitu kubwa ambacho naona ni ngumu sana kumpata mtu akaweza kunielewa ni mtembezi. Yaani mimi ni mtembezi kweli kweli.
Hakuchulikiki nyumbani.
Ni mtembezi kweli kweli. Alafu napenda furaha, napenda bata. Kwa hiyo sasa nani atakayekubali haya?
Hivi mostly ukienda kwenye bata unarudi saa ngapi?
Naweza karudi saa 9. Alafu sasa sio shida ni kwamba sio siku moja. Kwa mtu anakuwa sasa wewe kila siku
Unataka Monday to Friday.
huna muda na mimi. Ukishasikia huna muda na mimi tu, ujue kishanuka hicho.
Yeah. Unatamani kuona mabinti zako wakikupatia wakwe wa aina gani?
Mimi sina shida kabisa na mkwe ambaye anapenda bata. Sina shida.
Akija hata kama mkwe, hata kama ni mtu mzima sana fresh.
Kama amemzidi mtoto wangu umri, I don't mind.
Okay.
Si ni umri tu bwana. Ili mradi kwamba yule mtoto anampenda, na mkwe naye anampenda mtoto, huwa anashirikiana, anamsaidia. I don't mind.
Being gardener tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi, huwa ukikaa yani unaona like bila hiki labda isingekuwa hivi.
Nilikuwa najiuliza sana hicho kitu. Lakini jibu langu lilikuwa ni moja, kwamba ningependa kutafuta kazi ambayo itanifanya niwe nakutana na watu wengi, nipate marafiki wengi. Bana, nilipata marafiki sio mchezo. Sana. Sana sana sana. Kuna siku moja kichaa tu kilinipanda. Nikaenda kuomba appointment ya kukutana na marehemu Mutie. Mutie alikuwa ni mtoto wa marehemu mzee Reginald Mengi.
Yeah.
Nikamwambia bana, nasikia redio yako mnazungumza Kiingereza, vitu vinavyohusiana na entertainment. Mimi navifuatilia sana vitu vya entertainment, ningependa kufanya hapa lakini kwa lugha ya Kiswahili, angalau kuwepo na kitu kimoja cha utofauti.
Yeah.
Hiyo nilitumia kama sababu, lakini pia sababu nyingine ni kwamba nilikuwa sijui Kiingereza.
Ehe.
Umeona bwana?
Kinge kilikuwa kiwapi?
Hamna kitu.
We. Jamani.
Tayari kabisa. Kabla sijakutana naye tena sasa, ndo nikakutana na Othman Jaidi Shoppers Plaza, Mikocheni.
Mikocheni.
Kwa hiyo akanikutanisha na Ruge. Ruge akaniuliza unataka kufanya nini? What can you do? Basi nikamuelezea. Nikamwambia nataka kufanya vitu vya entertainment kwa Kiswahili fasaha. Kweli kweli utaweza? Nitaweza. Basi idea yako nzuri, lakini lazima sasa upate nafasi ya kujifunza kuongea redioni.
Isiyo sawa za kutuongelea kikawaida.
Sio unaingia tu moja kwa moja unaanza kipindi. Ngoja nikuweke sehemu upractice kidogo, alafu kisha practice hayo ya kwako unayosema wewe ndio tutayafanya huko mbeleni. Nikamwambia sawa. Akaniweka kwenye Bambataa.
Okay.
Ndio nilipoingia kwenye Bambataa na Bi Amina Chifupa.
That's nice. Wow.
Na Charles Muhamidi wakati ule ndio alikuwa anafanya DJ pale.
Wow.
Mpaka leo. Na nakumbuka siku hiyo JD alinisindikiza studio. JD aliwahi kufanya kazi hapo Clouds. Kwa alinisindikiza. Nikaingia vizuri na nini na nini. Akanionyesha mic na nini na nini kwa sababu ashafanya kazi pale. Fresh fresh.
Twende kazi.
Twende kazi. Nikaanza mandingo pale. Sasa nikasahau button. Si button gani nimesahau. Vitu vinaenda sasa vimeshachanganya pale. Nikasahau sijui kitu gani. Kwa hiyo sasa kila kitaka kujaribu kuweka sawa nashindwa. Kwa hiyo nikapaniki,
Kajikuta mtoto.
nikamuita nani? Nikamuita JD ili aje anisaidie, kuna vitu vimevurugika pale. Kumbe vile ninapomuita mic iko on.
Biko on.
Watu wanasikia huko mzee mzima, JD, JD.
Akasema mambo gani tena?
Unasema hatari sana. Hey, guess what?
Wewe.
Ah, what's up?
You're gone, George.
Tumekuja kudoea kidogo kwa watu.
You good food, yeah? Sawa, so it's historic sababu Bwana George kashakuja na akakwambia kabisa amekuja kudoea channel yetu na shughuli yetu ya kwenda kuhakikisha kwamba George amepunguza vile vitu vinavyomwashawasha tumboni.
Ngoja ni.
We are ready kwa ajili ya kutengenezea msosi leo.
Kwani tupo wangapi? Mbona mmekuja kijiji? Walaji tupo.
Yaani wewe ndio wale watu ambao ushaanza kuwaza kwani tutashiba.
Ndio mimi hapa.
Basi bwana, tumeanzia ndani na Uncle G. For you ambao unatazama Clouds TV, hii ni All Access, a beautiful day na special kabisa kwa ajili ya our own Captain G Habash. Nilikuwa nataka kujua mahusiano mazuri ambayo unatengeneza na watu ambao unafanya nao kazi, vipindi umetengeneza, naona yani it's a family sasa, sio ile watu tunakutana tu kazini ni washikaji tu ofisini, lakini imekuwa kama ni familia. George yuko comfortable akija kwako kwenda sehemu yoyote. Why unaamua kuwaweka hivi karibu?
Kwa sababu inatusaidia sana kutengeneza chemistry ya kufanya kazi pamoja kwenye kipindi. Ile inasaidia kujenga ule partnership wa kwenye kipindi. Kiasi kwamba hata unajikuta mnakuwa mnapozungumza kwenye show hampangi, huyu akitupa neno hili, huyu anatupa neno lile.
Au mwingine. Okay.
Kwa sababu tayari mnajuana.
Unaweka pia hii kabisa.
Yes, tuweke na hizi ngisi kabisa.
Okay. Kwa Uncle Kibs ilikuwaje?
Kibz alikuwa ni mtokaji kama mimi.
Kwa wote mkiamua manane za usiku ndo kurudi sawa.
Yaani ni kwamba hivi sisi ilikuwa tukimaliza show, tunaambatana pamoja, tunaenda sehemu za starehe na Kibonde.
Okay.
Lakini muda wa kazi ukifika tuko pamoja, baada ya kazi tunatoka kwenda kustarehe pamoja. Kwa hiyo Kibonde alikuwa mtokaji pia.
You miss him so much.
Sana sana na sana. Yaani kusema ukweli, katika watu muhimu kwa maisha yangu ambao nawakumbuka kila siku, Kibonde ni mmoja wao kusema kweli.
Okay.
Tulikuwa tumezoeana sana sana. Yaani mpaka kuna wakati nilikuwa nadhani kwamba pengine sitaweza kufanya show bila yeye kuwepo. Lakini nashukuru hao ambao tulikuwa nao wameonyesha kwamba inawezekana. Lakini kwa kweli tuna miss na ana sehemu yake kwa kweli kwenye kipindi chetu mpaka leo.
Tunamwombea endelee kupumzika kwa amani. Najua kuna kimoment cha fujo fulani unakikumbuka, basi labda mliwahi kwenda out mkazingua, au labda mliwahi kwenda out mkazinguana. Si unajua marafiki tena. Do you remember anything?
Sasa mimi na Kibonde hatujawahi kuzinguana.
Kweli?
Lakini kwenda out mizingulizi ikatokea, ni kweli. Uzingulizi unatokeaje? Mmekwenda sehemu ya starehe, hamfikiri kabisa masuala ya kazi. Unaona, mnafanya starehe zenu pale kabisa, dunia nyingine kabisa, sio ya kazini. Anakuja mtu anawaza nini?
Sawa.
Anawaza bado nyinyi mko kazini, mko kwenye kipindi. Kwa anapozungumza na nyie, anataka mzungumze kama mko kwenye jahazi, mwanze kumentertain pale.
Kama mko redioni.
Sasa unajua kwenye jahazi Kibonde alikuwa mcheshi zaidi. Sasa yeye ndo anasumbuliwa zaidi. Sasa mimi nasikia kero vile watu wanavyomsumbua, ndo naanza kuzingua.
Bwana vipi jamani, tuna majambo yetu sisi.
Bwana, sisi tuko kwenye starehe. Haya mambo ya jahazi hapa yanatoka wapi? Hayo sikiliza kesho kwenye redio. Mwingine anataka kabisa umchekeshe kama anavyochekesha kwenye jahazi.
Hey, jamani.
Sasa si tabu hiyo. Ndio hapo tunapoanza kuzingua Kibonde, bwana, achana naye twenzetu. Ndio tunaondoka.
Okay.
Wasikia Ziza? Unapokuwa unafanya barbecue ya vyakula tofauti tofauti, ni vizuri uvipike kwenye staili tofauti ili usipate vyote vina ladha moja.
Unaweka kwenye fomu, umeweka wote, umeweka kiasi.
Ehe.
Umeweka kiasi.
Yote nimeichoma kidogo ikaiva kwa kiasi, naiweka kwenye foili, naweka vitunguu, alafu naweka hii siri yangu hii, siwezi kuambia hata wewe hii.
Okay.
Hiyo ni siri yangu ya mchezo, hiyo ndio pesa hiyo.
Yangu.
Unaona bana? Naweka na hiyo siri yangu, alafu narudishia kwenye moto.
Hatua ya kwanza ya msosi wetu kama imekamilika hivi, Uncle G. Mishikaki fulani ya queen fish.
Hii ndio appetizer hii.
Appetizer eh.
Hii tunaonja nini fresh, afu wakati kuku na
Kujika tuambie hii ni appetizer round 1, kwa hiyo vitaenda kwa ajili ya kuonjwa pale, tutaenda kuonja. Hey. Alafu baadaye tutarudi tena kuendelea kuona nini kinafuata. Bado tuko na Uncle G kwenye All Access ya Clouds TV.
Endeleeni kupiga picha.
Ngoja.
Kitu gani ambacho nasema natamani kila wakati nikimuona Uncle G nimwambie hili?
Usiniambie mambo ya kuoa. Jibu ni hapana.
Ni kama muziki umetua salama OR Tambo Jozi, kila kiwanja ama piano ama piano. Shout out to ama piano boys. Yo, this is Joh Makini, mwamba wa kaskazini. All Access ya Ziza kwenye Clouds TV ndo mpango mzima.
Ehe, niko na Ziza.